Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika YouTube channel yetu, tukizidi kukujuza taarifa na habari mbalimbali kemkem kibao zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambazo zina trend katika mitandao kwa sasa ni kuhusiana na masuala ya kiusajili. Timu mbalimbali ambazo zishakuwa na uhakika wa kutwaa baadhi ya makombe zishaanza maandalizi katika masuala ya kiusajili. Utashangaa kwa nini dirisha dogo la usajili lilipita, timu zikafanya usajili na sasa ni dirisha kubwa linakaribia. Kwa nini timu zinaanza maandalizi ya kusajili? Kwa nini wasibaki na wachezaji waliokuwa nao, wale waliosajili dirisha kubwa msimu uliopita, wale waliosajili dirisha dogo katika huu msimu husika? Kwa nini wanataka kusajili tena katika dirisha kubwa? Usisahau kuna wachezaji ambao wanamaliza mikataba yao, lakini pia kuna wachezaji wanapashwa waongezewe mikataba yao, na kuna wachezaji wanapashwa wavunjiwe mikataba yao. Kuna wachezaji viwango vimepanda wataongezewa mikataba, na kuna wachezaji viwango vimeshuka, wenda watatolewa kwa mikopo kwenda sehemu nyingine, au ndo wanawapa mkono wa kwaheri. Timu mbalimbali ni lazima zihakikishe zinafanya usajili mkubwa kuendana na kasi ya timu yao, kuendana na mashindano wanayoyashiriki. Sasa usajili unaozungumzia hapa ni usajili wa Yanga. Yanga wameanza maandalizi ya usajili mapema ni kwa sababu wanafahamu ikifika muda wa usajili wachezaji wengi wazuri wanakuwa washachukuliwa. Kuna timu ambazo zikimhitaji mchezaji zinampa mkataba wa awali. Ule mkataba unakuwa una thamani kiasi fulani ambao utakuwa ni ushawishi. Baada ya mkataba wake kumalizika, wanampa mkataba wa moja kwa moja. Kwa hiyo ili umpate mchezaji mzuri inabidi umwahi mapema, uongee naye, mpange kila kitu, muweze kubagain karibia kila kitu. Kilichobaki ni wewe baadaye kwenda kuzungumza na timu yake ili muweze kukamilisha masuala mengine ya kiusajili. Sasa ndio jambo kubwa ambalo Yanga Sports Club wanalifanya. Taarifa nilizozipata kuhusiana na Yanga kumsajili mchezaji Bruno Gomes Barosso kutokea Brazil ambaye kwa sasa anatumikia klabu ya Singida Big Stars iko kama ifuatavyo. Ni kutoka Kijiwe Nongwa Sports Club. Kutoka Kijiwe Nongwa Sports. Klabu ya Yanga imeanza mazungumzo na wawakilishi wa kiungo wa Singida Big Stars Bruno Gomes Barosso kwa ajili ya kumsajili mwishoni mwa msimu huu. Licha ya kufanya mazungumzo ya awali, Yanga wanapata upinzani mkubwa kutoka kwa timu nyingine kumuhitaji za hapa Tanzania. Unamuona wapi Gomes msimu ujao? Usisahau inadaiwa kwamba na Simba nao tayari wanarusha nyavu zao kuweza kumpata mchezaji huyo kiungo ambaye ni bora kabisa, kiungo Bruno Gomes Barosso. Ukitazama idadi ya mabao alionayo, kwanza ni moja ya wachezaji viungo wanaocheza mipira iliyokufa. Amefunga idadi ya mabao mengi katika aina hiyo ya ufungaji, katika zile fouls na nini. Sasa kiwango chake kimewavutia sana hizi timu za Kariakoo, Simba na Yanga. Lakini Yanga nao wamerusha karata ya kwanza kwa kuzungumza naye, na pia kwa sasa wanazungumza na management yake. Usisahau Yanga wanayo nafasi kubwa ya kumsajili mchezaji huyu kwa sababu viongozi wa Singida Big Stars na viongozi wa Yanga ndo asilimia kubwa wale wale. Baadhi ya viongozi wa Singida Big Stars ni wanachama wa Yanga. Hii inawarahisishia Yanga kumpata mchezaji huyu kama ilivyokuwa kwa Faisal, alitua Singida asubuhi, jioni akaja kutambulishwa Yanga. Ni jambo la kawaida kuona hata Bruno Gomes anatimkia upande wa Yanga, japo Simba nao tayari wamerusha karata zao kuhakikisha wanampata mchezaji huyo. Katika posti hiyo comment ziko kadha wa kadha, nitaomba nipite nazo. Anaitwa King over Vincent anasema hivi, ugumu gani wakati ni simu moja kwa Mwigulu Nchemba kijana anatua. Huyu anasema mwandika habari alisema kuna ugumu ambao wanaupata. Sasa kuna comment hapa inasema kwamba Yanga wanapata ugumu gani wa kumpata Bruno Gomes wakati wakimpigia tu Mwigulu Nchemba moja kwa moja mchezaji huyo anatua. Kijiwe Nongwa Sports akamjibu King Lover Vincent kwa kuandika hivi, kwa sababu kinachomata kwa mchezaji ni ofa anayowekewa yeye personal teams. Yes, kwamba ofa ndio inamata. Mchezaji mwenyewe anaweza akakataa kama ofa hairidhishi, lakini nadhani hapo hakiharibiki kitu. Anaitwa Akrosito anasema hivi, mbona nyie wa dash dash mnapenda kuwa waongo sana, kuanzia leo na ku unfollow dash dash wewe. Kidogo kaandika matusi, lakini taarifa aliyoiweka ni taarifa iliyopostiwa na vyanzo vingi na tayari inafahamika, muda wowote jambo hilo linaweza kuwa. Kuna baadhi ya mashabiki wao ni wabishi sana, wanakataa, lakini baadaye akisajiliwa maneno yanawarudi mfukoni, wanaanza kumjadili mchezaji na sio wale waliotoa taarifa kuhusiana na usajili wa mchezaji huyo. Anaitwa Anatori Nyaki anasema hivi, nimewatumia ujumbe inbox.
Tunawaonya kwamba nimewatumia inbox ujumbe, tunawaonya. Lakini pia anaitwa Bari 67 Revi anasema hivi nyumbani kwako, anaweka emoji fulani hivi za kushangaa. Hizo ni taarifa kuhusiana na mchezaji huyu kujiunga na timu ya Yanga. Anaitwa Bruno Gomes Barroso, kiungo fundi kutoka Brazil anayecheza Singida Big Stars ya Singida. Je, usajili huu unauzungumziaje? Unaupa big yes au big no? Share kwenye upande wa comment. I mean comment section. See you next time. Bye bye.